KTN News. Get the whole story.
Na mpenzi mtazamaji wetu wa KTN News, hasa na mpenzi wa kipindi cha Shujaa wa Wiki, naam, karibu tena katika makala haya ambapo leo hii tunaangazia maisha ya mwanadada mmoja kutoka eneo hili la Taita Taveta County ambaye anaitwa Elina Kefa, na pengine yale ambayo anayafanya hivi sasa yamemfanya yeye tumshabikie sisi kama KTN News kama shujaa, na ni kwa sababu ya kwamba alikuwa na changamoto ya afya, lakini baadaye akaamua kuanza kufanya hamasa kwa jamii na pia katika makundi mbalimbali, na sio tu katika kaunti ya Taita Taveta, lakini pia katika taifa zima. Na ili nizungumze tuweze kupata picha kamili, acha nizungumze na yeye, manake leo nimetembelea nyumbani kwao aweze kutuelezea kwa kina. Pengine Elena, karibu katika KTN News. Tuelezee wewe binafsi, pengine majina yako kamili ni nani, na pengine tatizo lilikuwa ni nini hasa la afya ambapo likakupelekea kuanzisha mchakato huu mzima?
Kwa majina naitwa Elina Kefa Wanyika, mkazi wa hapa Voi, lakini mimi ni Msagala kutoka kule juu. Na tatizo yenye nilikuwa nalo hapo awali ni kwamba lilianza nikiwa darasa la 7, na lilikuwa ni kwamba nilikuwa naumwa na kichwa sana. Na hiyo kuumwa na kichwa sana, nilipopelekwa hospitalini ilijulikana kwamba niko na uvimbe. Na sikutibiwa hapo, nilimaliza darasa la 8 nikaenda Bura Girls, na nilipoenda kidato cha kwanza Bura Girls, hapo ndo hiyo shida ikaendelea kuzidi. Nikaenda nikafanywa upasuaji mara ya kwanza pande ya hospital, hata nikatoka shule. Lakini sasa nilipokaa miezi kadhaa hiyo shida ikarudi tena. Iliporudi tena ikabidi nimepelekwa Aga Khan Hospital Nairobi, nikafanyishwa tena upasuaji. Na nilipofanyishwa hapo sasa nikaambiwa siwezi rudi shule hiyo huo mwaka mzima, na nisingeweza pia kukaa mahali kuna baridi sana kwa sababu ya hiyo upasuaji, na vitu nilikuwa nakula kule shuleni hawangeweza kunipatia. Ikabidi nikarudi nyumbani nikakaa huo mwaka mzima, na nilipomaliza huo mwaka mzima sasa nilipoanza kuhisi afadhali nikaenda Mwasere Girls, na hapo ndo nikamaliza hadi kidato cha 4. Lakini nilipomaliza kidato cha 4 nikaja nikagundua kwamba kuna shida inayokumba watu. Hii shida inahusishana na msongo wa mawazo. Na hapo sasa ndo nikaamua mimi na wenzangu wawili, Faith Waithera na Salma Rama, tukaamua kwamba tutaanzisha kikundi ambacho kinaitwa Fasalina Charity Organization. Tulianza kama kwamba tunataka kusaidia jamii na tunataka kuwapatia au wenye wasiojiweza, lakini sasa tulipokaa after miezi kadhaa tukaamua kwamba tunataka pia kujihusisha na mambo kama hayo. Maana nakumbuka kuna wakati mwezi mmoja watu 435 walijiua. Tukaamua sasa tutaanza kuongelea hayo mambo, kwa maana tusipoyaongelea pia, cause nilikuja nikagundua pia mimi kumbe nilikuwa na hiyo shida, ni vile sikuwa najua na sikuwa na mtu wa kuongea naye.
Pengine kabla kutuelezea wewe kuanza kuzungumza na marafiki zako kuona jinsi ambavyo mtazungumzia tatizo zima la pengine la msongo wa mawazo, wewe binafsi pale shuleni ulianza kutatizika vipi na tatizo hili, pengine lilikupeleka hadi kufikia wapi, kwamba ulikubali tu rahisi rahisi kwamba ama afya, tatizo hili la afya lilitatiza pengine masomo yako kiwango fulani, pengine ilifika mahali fulani ukahisi ni kana kama wewe unapoteza matumaini ya maisha?
Ilinisumbua sana. Hata nakumbuka siku moja nilikuja nikaambia mamangu, kitu ya kwanza ni kwamba sikuwa napenda, okay, mimi napenda kusoma, lakini sasa nilipoona kwamba ni kama sina maisha ya kuishi, niliacha kutia juhudi, kwa maana nilisema hata nikisoma inamaanisha juhudi zangu hiyo matunda yani sitayapata. Unaona nile unasema yani unaanza kitu but hutakimalizia, itafika katikati alafu mtu mwingine ndo atakuja amalizie. Nikakufa tu moyo. Hata shuleni nikiwa Mwasere Girls, ungeona walimu wengine wangekuwa wananiita wakiona kama nimepunguza kidogo alama kadhaa, wangeniita niulize, Elina uko na shida gani? But sasa singeweza kuwaongelesha, singeweza kuambia kwamba niko na shida hii na hii na hii, kwa maana nilikuwa naona ni kama sijui ni Mungu alikuwa ananichapa ama ni nini. Lakini sasa baadaye nikaja nikagundua kwamba kuna watu wengi wako na shida kama hizo. Maana nilipotoka shuleni na hata sasa Ni watu wengi wanapitia hiyo changamoto sana, na unapata wengine wanasema mimi siwezi endea upasuaji, nikiendea naweza fariki, kitu kama hiyo.
So tuelezee, kuanzisha ilikuwa kuwaje kwa kupatana hao wenzako wengine, je, wao na tatizo kama lako ama mlikutana vipi kwanza kuzungumzia swala zima la kwamba lazima muelimishe jamii ama kuzungumzia kuhusiana na changamoto ya msongo wa mawazo ama mtu kujikubali na kuzungumza hali yake, mlianzia vipi?
Sasa kwa hao wasichana wawili Faith na Salma ni wenye nilisoma nao Masere Girls, na sote tulikuwa katika hii kitengo ya wanafunzi wenye wanaongelesha wenzao pia. Nikitumia jina la kimombo inaitwa Guidance and Counseling Department. Lakini sasa ungeona pale tulikuwa tumezoea tu mnaambiana unajua unafaa usome uende university na kitu kama hiyo. Ndio sasa tulipomaliza shule nikagundua kwamba shida zenye tulikuwa tunapitia pale tunaweza pia ongelesha watu, kwa maana wanasema samaki mkunja ngali mbichi. So inamaanisha yule mwanafunzi akitoka pale shuleni kama hajasaidiwa basi huko nje pia atateseka sana. Ndio sasa tukaamua acha tuanzishe Fasalina Charity Organization, na vile wao ni watu wenye tumekuwa nao kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, basi nilijua tunaelewana na tunaongea lugha moja.
So juhudi zenu zimefikia wapi ama zako binafsi weza kuzungumza, pengine imekuwa ni Taita Taveta peke yake ama mmekuwa mkikutana makundi aina gani hadi kufikia sasa? Je, hamasisho wenu hiyo ya ama zoezi la kuelimisha jamii mnaona mkifaulu ama pengine bado hamjafikia malengo yenu?
Tunafaulu, na sifanyi huku Taita Taveta peke yake. Niko na mabalozi katika kaunti 10 huku Kenya. Na au mabalozi sasa wananisaidia, like sasa wao ni kama macho yangu na wao ni kama ndo kioo, wanaangalia kitu yenye inaendelea katika hizo kaunti zao. Na juhudi nazo tumefanya, kama ningekwambia kuna hii Chiromo Hospital Group yenye ni hospitali kubwa sana huku Kenya, inashirikiana na watu kadhaa wenye wanahusiana na msongo wa mawazo. Kuna wakati mwingine wakiona kwamba kuna mikutano wanafanya, huwa wanatuita sisi sasa kama Fasalina Charity Organization, but hawanitagi mimi peke yangu. Mimi nilifanya moja, lakini sasa unajua lazima pia au wenzako pia wahusishe. So kama this time mimi nimefanya, next time naambia niko na mtu lakini anaweza fanya hivyo pia. Ndio.
So pengine tuelezee kaunti gani hizi 10 unasema ambazo uko na mabalozi, watu waweze kufahamu. Unasema una kaunti 10, kumbe unasema wards. Kaunti 10 ni gani na gani ambazo Kenya uko na mabalozi, na pengine hadi kufikia sasa ule mshikamano wenu huwa mnakutana mara ngapi ama pengine inakuwaje? Wewe pengine unawatembelea ama inakuwaje?
Nitaanza na Taita Taveta. Tuko na hizo ndo kaunti sasa. Taita Taveta, niko na Mombasa, niko na Kilifi, Kwale, Nairobi, Kiambu, Nandi, inaitwaje hiyo wanajiita Kisumu, hizo Kisumu, Kakamega na Bomet. Sijui kama kuna yenye nimesahau.
Pengine tatizo hili liliweza kulimtatiza vipi wazazi wako, pengine mamako, babako, kuna wakati uliona pengine kana kwamba wanatatizika sana, tueleze.
Iliwatatiza sana. Nakumbuka, anajua hadi saa hii mamangu kuna picha walinipiga nikiwa kama nimelazwa. Mwanzo anasemaga mtu akija kuniona anamuonyesha hizo picha mwanzo. Ningesema mamangu nikiwa Mwasere Girls alikuwa anapigiwa kama saa 6 za usiku. Anaambiwa mtoto wako amezidiwa sana na hata ameanguka. Mamangu anakuja na gari tu na rafiki zake. Wakija hapo ananipata kweli niko hali mahututi, wananikimbiza shuleni. Na pia nikikumbuka wakati nilifanywa upasuaji. Mamangu hiyo siku ni kama alikuwa, nikisema maybe sijui, yani niseme ni kama alikuwa amechanganyikiwa kidogo. Maana ungempata amekaa tu mahali tu. Yani unapata ni pale mahali watu wanapita, but yeye angeenda tu akae tu hapo. So unaweza ona pia yeye alikuwa amesumbuliwa kiakili. Na ndio maana mpaka saa hii nasemaga kile nafanya si kwa sababu nafanya peke yangu, nafanya kwa sababu ya familia yangu, marafiki zangu na inaitwaje, na society.
Sasa kwa sababu umezungumzia swala zima la kwamba mzazi wako alitatizika, wacha nizungumze na mama, pengine ningetaka aje aketi hapa hivi, pengine tueleze majina.
Kwa majina yangu naitwa Sophie Kefa. Elina ni mtoto wangu wa kwanza, wa tatu. Nashukuru Mungu maana penye Elina alipitia mtihani mgumu sana, kuanzia vile amesema, kuanzia klasi hiyo cha 7 ndio alianza shida. Mwanzo hata kuna siku kitu amesahau, kuna operation alifanyiwa kwanza, hii operation alifanyiwa operation 3.
Ya kwanza ilikuwa ni mguu, alikuwa na hiyo uvimbe akatolewa. Kufikia class 7 ndio akaanza sasa hiyo shida ya kuzimia, kuumwa na kichwa, ndio tukampeleka Mombasa Aga Khan, akafanyiwa hiyo uchunguzi, ndio akapatikana na hiyo uvimbe kwa kichwa. Akafanyiwa operation ya kwanza ikafaulu, tukatoka tukarudi Voi. Kurudi Voi tulikaa tena, akaanza shida tena baada ya miezi 6 tukamrudisha hospitali, maana tena ameanza kuzimia tena. Kwenda hapo Aga Khan Mombasa, akasema sasa tunabadilishwa tupelekwe Aga Khan ya Nairobi. Kwenda Nairobi tena wakasema hiyo uvimbe imerudi baada ya miezi 6. Ndio akalazwa Aga Khan, akafanyiwa hiyo operation ya pili. Ikawa sasa hali yake haikuwa nzuri. Maana hata Elina hata tukienda Nairobi alikuwa amepoteza imani na uhai wake. Akasema mami, haina haja nifanyie operation ya pili. Mimi naona tu Mungu anipumzishe. Nikamwambia Mungu hatakupumzisha. Vile alikuleta duniani na najua niko na imani niko nawe katika maisha yako yote. Na kweli Mungu alimsaidia, operation ikapita vizuri. Tukatoka Nairobi tukarudi Voi. Ndio hiyo hiyo hali ikaendelea kuwa vizuri, nikamrudisha shule hapo Bura Girls. Kumrudisha shule akaanza kutatizwa na nini na hali ya hewa kulingana na pale vile kuko na baridi. Nikamrudisha tena kwa daktari Nairobi, nikamwelezea mtoto akienda shule tena bado anafanya nini, anaugua. Akauliza hali ya hewa iko vipi hapo, nikamwelezea ni mahali pa baridi. Akasema sasa hiyo operation imemwathiri sana, kwa hivyo hiyo baridi hawezani nayo. Nikasema sasa daktari, nitafanya nini? Akasema kana itawezekana mtafutie shule nyingine. Sasa hapa Elina ikawa hali yake tena si nzuri. Nikaona hata nikitafuta shule nyingine. Nikawa na imani tu wakati mwingine akaa hiyo mwaka mzima, nikamwambia nani mkuu wa shule, acha tu apumzike, siku ile atakuwa vizuri nitamrudisha shule. Elina hakuwa na hali yake si nzuri.
Pengine nikiulizia mami, msichana wako alipokuwa na tatizo hili lote la afya shuleni, umetueleza kwamba kweli kumekuwa na mahangaiko nyinyi kama familia kumtafutia matibabu, kwamba katika kiwango fulani yeye anapoteza matumaini na maisha yake, lakini wewe unamtia moyo. Sasa baada ya kumaliza shule, pengine ashapata matibabu, amekuwa sawa, kuna kile ambacho ameanzisha mchakato wa kwanza kufanya kuhamasisha jamii. Mara ya kwanza ulimuunga mkono ama ilikuwa ngumu baadaye hadi kufikia sasa, na unaonaje kile anachokifanya?
Hiyo mchakato vile alianza, hata mimi nilifurahi. Niliona ni kitu kizuri na tukamunga mkono sisi kama familia. Ndio wakatembelea hiyo Mwasere. Na mwalimu wa Mwasere alifurahia sana na alipata watu wengi. Hizo changamoto nashukuru Mungu. Kwa wakati huu Elina mahali anaelekea, nashukuru Mungu.
So pengine tukizungumzia kwamba wewe kama mzazi na unawaambiaje wale wazazi wengine pengine ama wale wengine kule nje kuhusiana na changamoto kama hii, pengine watoto wao wafanye, maanake kuna watu ambao wako na watoto lakini ama wengine wanapoteza matumaini kule nje pia, unawashauri vipi pengine wao kama mzazi mwenye ambaye ushakuwa na mtoto ambaye ana changamoto kama hiyo, ambaye akiwango fulani akawa kama kwamba anapoteza matumaini?
Mimi nashukuru Mungu kwa kama kuna mwingine anapitia kama changamoto kama hizi zangu, tusife moyo, tumtegemee Mungu na Mungu atatuwezesha.
Sawa sawa, asante. Basi wacha nizungumze pia na mmoja ambaye ni marafiki ya Elena, pengine atuelezee kwa kifupi kidogo kuhusiana na hivi.
Kwa majina naitwa Rogers Ngo, na ni kijana mzaliwa na mkazi wa Taita Taveta County, na Elina ni baadhi ya wale marafiki ambao tumepata kujuana kulingana na mambo ambayo wanafanyia jamii ya Taita na Kenya kwa ujumla. Kwa hivyo ndiposa tunapokutana na wao tunaangalia zile changamoto ambazo wamepitia moja ama mbili zinawafanya kwamba wafanye mambo ambayo society ama jamii inapitia, na wanakuwa baadhi ya lile suluhisho ambalo jamii inahitaji sana. Hapo ndipo ambapo tulipata kujuana na Elina. Na katika baadhi ya hayo masuluhisho ilikuwa kama zile mipango ya kupeana sodo katika shule, shule kadha wa kadha ambazo wasichana wengi ambao wako na tatizo la kupata zile sodo. Kando na hivyo, kuna huu msongo wa mawazo ambayo ni Tatizo kubwa sana hasa kwa vijana ambao ni rika letu, ambayo wanazunguka kwa kila shule, na kama vijana kuwahimiza tu ya kwamba pia sisi tulikuwa katika hali hizo na tukapata kufaulu katika njia moja ama nyingine, na ndiposa tunapo share ama tunapokutana pamoja na kuangazia masuala hayo tofauti, tunapata kupanua ile network ya vijana wetu. Na mwisho ni katika hali ya uongozi. Nimemjua Elina katika nyadhifa za uongozi tofauti tofauti. Tunapoenda kuzungumzia masuala ya vijana na uongozi katika sekta tofauti, napatana na yeye pale, ndio ndiposa katika zile inspirational stories ya mtu anaanza kuelezea kwamba katika hali yangu ya kukua nilikuwa na changamoto hii na hii, lakini sikukubali ile changamoto niweke chini, ikanipanua kimawazo, nikapata kuongoza hapa na hapa. Na baadhi ya wale vijana ambao wamewashika mkono ni sisi wenyewe, ambao wanatuambia kwamba na kutuhimiza kwamba nyinyi kama vijana wadogo ama nyinyi kama vijana wenzangu, mnapoendelea katika hii hali ya uongozi, pengine mnaweza, kuna mambo ambayo yanahitaji an extra mile, kwa ambayo yanahitaji pengine yanahitaji viongozi katika nyadhifa za serikali. Ndiposa natuhimiza kwamba nyinyi kama vijana pateni kujiingiza katika hiyo serikali, ndiposa tunapotatua masuala ambayo yanahusisha jamii, kwa sababu mko na ile experience na ile encounter ya hiyo activities in a daily life, at least mnaweza kuwa na ile background information ya kusolve hiyo situations.
So tukimaliza kwa sababu ya muda, wewe binafsi kwa jinsi ambavyo unamtambua Elena na juhudi zake anazotumia kwa hela zake zenyewe mfukoni, je, unamtambua kama shujaa kama vile sisi KTN?
Ndio, mi namtambua kama shujaa, shujaa katika vijana, shujaa katika wamama, akina mama, shujaa katika akina dada wadogo, na vile vile pia sisi vijana, kwa sababu msongo wa mawazo ni una affect kila mtu kuanzia wazee hadi mtoto mdogo, na pia vile vile shujaa katika jamii yote kwa ujumla. Kwa hivyo mimi kama kijana mwenzangu anatutia moyo kwamba na kutuhimiza kwamba tunastahili tuwe na mashujaa ambao si lazima awe mzee, lakini wale pia vijana ambao ni mashujaa. Yeah.
Sawa, pengine nizungumze na Elena tukimalizia kwamba wewe hivi sasa baada ya zile yote haya ambayo unafanya hivi sasa, mwisho kabisa malengo yako ni gani na mchakato huu mzima, wewe na wenzako wale mabalozi 10 katika kaunti zile zingine, unasema kesho yenu mnapanga kuwa wapi, pengine ndoto yenu ni gani?
Tunataka kuwa mbali sana. Nataka mwisho wa huu mwaka ni kuwe na mabalozi katika hizi kaunti zote 47. Na vile rafiki yangu Ngo amesema, viongozi pia wanahitaji kutushika mkono. Mwanzo yeye najua atanishika mkono sana. Pia wao kama viongozi wako na msongo wa mawazo, ni vile hawawezi sema, kwa maana najua hata tukisema tutasaidiwa, lakini pia maybe mimi ndo nitakuwa guidance and counselor wake.
Niulize tu tukiwa tunamalizia, pengine unafikiria kuna athari gani ya mtu kujificha ama kukumbwa na msongo wa mawazo? Una athari gani katika maisha ya mtu? Una athari yote?
Ndio, napenda sana kutumia mfano wa kikombe. Kikombe ukiweka maji kidogo kidogo itajaa, na ikijaa nini inafanyika? Kitu inafanyika ni kwamba yale maji yatamwagika. So mtu akiendelea, mtu akisema hataongea kuhusu shida zake, hayo mawazo yatakuja yafurike kwa akili yake, alafu ndo maana unapata watu wanajua. Na pia ningependa kuhusisha Kenya yetu kwa ujumla. Najua kwamba kuna this penal code, ningependa kuita hivyo 226 yenye inasema wenye wanajaribu kujiua wanafaa wahukumiwe. Lakini ningependa sana kama tungeshikana mkono wale wote tunaoongelea kuhusu msongo wa mawazo, tukisema hiyo kitu itolewe, kwa maana mtu anataka kujua si kwamba huyo mtu ameamua tu hivi, huyo mtu ako na tatizo linalomkumba. Ndio.
Naam, kama ulivyosema kweli na kama ulivyomsikia na mpenzi mtazamaji, huyo ndio alikuwa shujaa wetu wa wiki katika juma hili la leo ambaye ni Elena. Msikia akielezea stori yake na jinsi ambavyo ameweza kushirikiana na wenzake. Hivi sasa anasema kuna mabalozi 10 katika kaunti mbalimbali za humu nchini wakizungumzia swala zima ama ujumbe mmoja tu kwamba watu waweze kujitolea kuzungumza ili tuweze kupigana janga zima la msongo wa mawazo. Na anasema kwamba anayo matumaini mengi kwamba siku zijazo, pengine hapo kesho ama miaka ya hapo mbeleni, atakuwa ameweza kutimiza ama kufikia kaunti zote 47 katika swala zima la kuweza kuzungumzia changamoto hii ya msongo wa mawazo. Naam, kutoka kwangu mimi ni Hezron Kimari, sina mengine hadi wakati mwingine. Asante.